Mashabiki wamekuwa wakimshambulia sana GigyMoney baada ya MO-JAY kufunga ndoa, na hii ni kwa sababu tu Mwijaku maneno ambayo ameyazungumza yalikuwa kama ni ya kukejeli upande ule ambao MO-JAY alikuwepo zamani ama mahusiano yake ya zamani. So wengi sasa hivi wamejaa kwenye page ya GigyMoney wakimwandikia vitu vya kumattack tu, watake kusikia atasema nini ama atajibu nini. Na Gigi muda sio mrefu ametoka kuposti tu hapa picha yake na mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hivi, alikuwa akimuishi happy birthday. Kwenye sehemu ya comments hapa wengi sana wamekuja wakizungumza kuhusiana na vipi MO-JAY ikaoa, una nini cha kusema? Mfano kuna huyu mmoja alimwandikia stress hizo, Baba Maira amesha kusahau sana, mashallah akapata mke sio gumegume kama wewe, few. Gigi akaja kumwandikia hapa akasema, bibi bibi, mbona asubuhi asubuhi kama kaoa yeye, mimi inaniuma kivipi sasa? Usilolijua sawa na usiku wa giza shogangu, weka bando usipitwe tu. Ushabiki mwingine akaendelea hapa, ni kama wakawa wanajibizana hapa, anasema ni wewe jamani, mtu ameachana 3 years ago, wewe una makasiriko ya nini? Gigi akaja kusema shoga yangu, sasa si bora angewahi, sasa nimemchoka mimi, lakini sijui kwa nini wanawake wenzangu hawawezi kuwaacha wanaume, ndio maana wanazeeka kwa kutaka wafike miaka 10 pamoja. Akaweka emoji za kucheka. So kama ulidhani kwamba GigyMoney anaumia baada ya MO-JAY kufunga ndoa, basi sahau kabisa na usifikirie hivyo. Hapa anasema kwamba anajiuliza kwa nini pengine wanawake wanashindwa kuwaacha wanaume, wanawang'ang'ania kukaa nao mpaka miaka 10, wanataka wazeeke pamoja. So Gigi kwake kumwacha mwanaume sio issue, sio big deal. Na wameachana na MO-JAY ni kipindi kirefu sana, mbali na kwamba wamekuwa na mvutano hapa na pale kuhusu malezi ya mtoto, lakini yeye anachotaka kuwaaminisha ama kuwaambia hawa watu wanaomfollow na kumuuliza kuhusiana na habari ya MO-JAY kufunga ndoa ni kuwa hajaumia, na hapa anajaribu kusema kwamba yeye hawezi kukaa na mwanaume kwa muda mrefu, na anawashangaa wanawake ambao wanaweza kukaa na wanaume kwa miaka 10 na kuendelea, au sio? Unakumbuka Faiza ambavyo alilia baada ya Sugu kuoa, eh? So wengi labda walitaka Gigi afanye kitu kama hicho. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie wewe ambaye leo hii ukisikia ex wako ameoa ama ameolewa utajisikiaje hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.